Sijui kama mnanielewa. Whoever is fighting Jilo Ntinyari is unbwogable. That is why Captain Samir is speaking while in America. That is why Captain Samir cannot even speak anything. So kuna watu wamelipwa hapa Kenya. There are people who have been paid here in Kenya. Hao ndio sasa Jilo Ntinyari ashughulike na wao. Lakini surprisingly, sielewi hii vita kwa sababu Jilo Ntinyari mwenyewe ai hata kai kustuka. Wa wa wa. TikTok kujua nini ni cloud. Ah. Wa. Ai. Umejua guys, tuongee ukweli. Ni Ntinyari akae kustuka. That is what is now surprising me. So Anabenta was really hurt in the middle of the night. Wale walisikia sauti ya Anabenta kwa live ya Ntinyari jana usiku, she was hurt beyond repair. Sawa sawa. Kwa sababu Anabenta, makosa Anabenta alifanyaga ni hivi tu. That I have to say here. The moment Anabenta alijirudisha kwa hii drama, that is where her goose was cooked. Wala niseme kweli. Kidogo, wacha itoe makamasi. Wacha niseme kweli. I start with Anabenta but I say the truth.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ilikuwa hivi. Na umejua kuna iPhone, sawa? Sasa gallery ukiwa umejirekodia video kama hii yangu, unaona kama hii video yangu hapa juu, it normally appears, it shows the nini, the minutes ya video, inakuonyesha minutes ya video na inakuonyesha at least some parts of that video. Sasa mtu alienda kwa gallery ya Jilo Ntinyari hivi ikiwa imewekwa hivi. Mogaka, nipe hiyo kitu.
Unanipelekanga live kila siku Mogaka Mogaka.
Pole pole bwana, ni mapenzi bana.
Wanashindwa Mogaka kwa nini jirani?
Ni mapenzi ya kukata na soko. Bas, sema kimeumana. Bas. Nilikuwa nasema nini? Yeah. So ule mtu alienda akapiga screenshot hivi. Akapiga hapa, akafanya hivi. Wewe screenshot hizi simu gani? Drop. Akafanya hivi. Hivyo. Na alafu akafinya share haraka haraka akatuma kwa simu yake. Watu wajiti practice kuweka video zako kwa vault. Guys, siku hizi kuna mpaka private folders. Download kama simu yako ni mkopa. Sawa sawa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Download kama simu yako ni mkopa. Otherwise mambo itakuwa mbaya sana. Yule ambaye anapiga Jilo Ntinyari na Anabenta vita, huyu mtu ni moto ya kuotea mbali. Shida ni moja, shida ni moja tu. Hakuna kwenye mnaweza mpeleka. Hakuna kwenye mnaweza mpeleka. Wacha sasa nimwambie ukweli. Ni venye nimejua jana siku nataka kuongea na pesa hivi mimi sitaki kuongea. So hata siongei. Yule anapiga Jilo Ntinyari vita, hakuna penye mnaweza mpeleka. Wacha nimwambie ukweli sasa. Sasa wacha tuanze ukweli. Let us now start saying the truth. Yule anapiga Jilo Ntinyari vita, hakuna pahali mnaweza mpeleka. You see me, I state facts. I state facts. Sawa sawa. Hii maneno ni maneno ya familia hiyo uwezani nayo. Ah, hii si cha Omondi FM. Ati wakwa hata hii bulb sio yake. Aya, na narika nayo. Hey, hata hii kitambaa. Hey, yule anapiga Jilo Ntinyari vita. Hakuna penye mnaweza mpeleka.
So Jilo Ntinyari deal with wale watu wanatumika. Unaona watu kama Lady Jacqueline. Lady Jacqueline akifinywa vizuri atasema nani alimtumia hizo video, because Lady Jacqueline has a tendency of calling people. Wanajifanya anapigia babu ya babu ya babu ya babu ya babu ya babu yako. Mnanielewa sasa? Sijui kama mnanielewa. Whoever is fighting Jilo Ntinyari is unbwogable. That is why Captain Samir is speaking while in America. That is why Captain Samir cannot even speak anything. So kuna watu wamelipwa hapa Kenya. There are people who have been paid here in Kenya. Hao ndio sasa Jilo Ntinyari ashughulike na wao. Lakini surprisingly, sielewi hii vita kwa sababu Jilo Ntinyari mwenyewe ai hata kai kustuka. Wa wa wa. TikTok kujua nini ni cloud. Ah. Wa. Ai. Umejua guys, tuongee ukweli. Ni Ntinyari akae kustuka. That is what is now surprising me. So Anabenta was really hurt in the middle of the night. Wale walisikia sauti ya Anabenta kwa live ya Ntinyari jana usiku, she was hurt beyond repair. Sawa sawa. Kwa sababu Anabenta, makosa Anabenta alifanyaga ni hivi tu. That I have to say here. The moment Anabenta alijirudisha kwa hii drama, that is where her goose was cooked. Wala niseme kweli. Kidogo, wacha itoe makamasi. Wacha niseme kweli. I start with Anabenta, but I say the truth. The moment Anabenta alirudi kwa hii drama, that is where her goose was cooked. Kolo tuongelee yako. Yangu ni gani? Mimi sasa niko na Mugi TV. Jana yote on the topic of discussion. Omondi FM ilifika na Mugi TV jana. Tumeelewana? Na nilikuwa nimeambia Anabenta yeye atapigwa na stray bullet mpaka age dunia. Watampiga vita ingine completely. Vita ingine completely. Jana usiku I felt her voice. She cried. She called me crying. Nikamwambia I'm so sorry, but hapa sasa is where things comes from the frying pan into the fire. Sawa sawa. Hapa ni mbaya. Hapa ni mbaya kwa sababu kuna mtu alienda akachukua, I don't know nani aliaccess gallery ya Jilo Ntinyari. Automatically Jilo Ntinyari alikuwa na uchi za Anabenta. That one is another fact. Okay? Because ndio uchi za Jilo Ntinyari na Anabenta zisambaze at the same time, inamaanisha they came from the same source. They came from the same source. Watu wakaanza kusema, Mali Safi akaanza kusema tio Anabenta anaweza leak uchi yake ati ndia watu waone sympathy. I cannot. I know Anabenta, she cannot. She cannot. She cannot. She cannot. Haya. Hii vita ya Jilo Ntinyari na sister yake, kuna kitu Jilo Ntinyari hatuambii. Kuna kitu Jilo Ntinyari hatuambii. Wacheni sasa niwaanze kuambia ukweli na msiseme nimewaambia. Kuna kitu Jilo Ntinyari hatuambii. Sasa wacha nianze kuambia. Mimi ni Omondi FM, chairperson of Ben 10 Association of Kenya. Kuna kitu nani? Anaitwa nani? Kuna kitu Jilo Ntinyari hatuambii. Ah, hatuambii. Hatuambii. It is not about the money that Captain Samir borrowed for the wedding. Nimejaribu kufuatilia history ya Jilo Ntinyari polepole. Mara ameshikwa, mara anataka kujidunga na kisu. Kwanza hapo ndio akili yangu iliamuka.
Hapo jana. Jana ndiyo akili yangu iliamuka. Sawa? Leonard ni aje? Jana ndiyo akili yangu iliamuka. Wakati niliona kisu kwa kitanda. Mbona nataka kujidunga na kisu? Ah? Mbona Jilo Ntinyari alikuwa anataka kujidunga na kisu? Mimi nauliza swali, nyinyi mnacheka. Mbona Jilo Ntinyari alikuwa anataka kujidunga na kisu jana? Ha? Ilikuwa vitisho. Kuna kitu that is off kwa history ya Jilo Ntinyari. It is not about Captain Samir. Na wacha niseme alafu nitoroke, sawa? Wacha niseme kama nimejificha. Na nikisimamanga hapa it will come to pass. Inasemekana eti guys, watakirekodi ukuta inaongea. Inasemekana kwamba tarehe mosi mwaka 25 aliyekuwa waziri mkuu wa ngono hapa hivi mambo ya magavana ndio zinasemekana, na mimi mwenyewe ni kuwekwa na wekwa. Mimi ni common mwananchi. Hapa mambo za gavana ndio zinatajwa, senators, governor, senators. Eh? Mimi mwenyewe ni mwenye mlongo ile hilo. Mimi ni Musa Olwete. Hiyo story sio rahisi venye wewe unafikiria. Hi. Guys, nataka kuwachanua. Story ya Jilo Ntinyari na eti wanapigana na sister yake sio kuhusu Samir. I want us to have this from today. Mtakuja kunipigia simu siku moja. Mtakuja kunipigia simu siku moja. Vita ya Jilo Ntinyari na sister yake haihusu Samir. Haihusu Samir. Tena acha niende nirudi. Inasemekana eti chombo cha kuingiza daktari alitumia sindano moja kudunga sister yake, na hiyo sindano tena akatumia kudunga nani? Eh? Ni mbaya. Ni mbaya bana. Ni mbaya, si mimi ndio nawaambia. Nimefuatilia mimi hata nilisahau chai yangu. Nilisahau chai yangu. Nilisahau chai yangu ili nifuate hii chai ya Jilo because the way Jilo anapelekwa mbio za sakafuni sio Samir. Mi ni fala lakini siwezi kuwa fala kwa hii. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Nimekataa. But tell me why jana mpaka Land Cruiser ya police station ilikuwa inafuata Jilo Ntinyari kwa hoteli kufanya nini? Nini? Chai za TikTok zingine si chai. Zingine ni ile changa ya ushago, ethanol. Changa. Kwani hamkuwa mnajiuliza hizi maswali jana? Captain Samiru. Sasa Land Cruiser ya police station ilikuwa inafuata Jilo Ntinyari kufanya nini kwa police station? Chai ile vita kati ya Jilo Ntinyari na asiyejulikana sio vita ya Captain Samir. Kuna kitu Jilo Ntinyari haambii TikTokers. Truth be said, wacha sasa tuseme ukweli. Kuna kitu Jilo Ntinyari haambii TikTokers and that is why ikifika time ya chai anaenda live kidogo, anazima, anakuja kama ametesa, anazima nini nini nini, na asemi ni nani? Asemi ni nani? Ukweli usemwe.
Vita kati ya Jilo Ntinyari na anayempiga haihusu Captain Samir. Samir na anaingia tu kwa hiyo vita, anapiga mdomo, ananyamaza. That is why hakuna mtu anamjali. Mliona jana? Hakuna mtu anamjali. Hata yule anasemekana ndio mpiganishi wa vita hakuwa anaongelea Samir. Yeah. That is why Samir hata apige tu hakuna mtu anamjali kwa sababu ile kitu hawa wanaulizana sio Captain Samir, sio Captain Samir, sio harusi, sio chochote, sio chochote. Kuna shindano mtu alidungwa Migori level 57 hospital, iko huko kwa kichaka. Mnajua level 57 huko kwa kichaka huko. Kumbe hiyo sindano ilitumika kudunga mgonjwa mwende wa simu. Ni moto, ni moto. Kama una akili hii chai huwezi safa. Kama una akili, hai. Asubuhi mapema Land Cruiser DC itakuwa kwa mlango. Hii sio rahisi, hii si chai ya kawaida. Hai. Ha? That is why hakuna venye mnaweza niambia, hakuna venye mnaweza niambia eti sister yangu anaweza toa uchi yangu kwa sababu ati nimeolewa. Hapana, hizo ni nini hizo? Hamuelewi maneno, hamuelewi maneno. Hakuna mtu anaielewa, hakuna mtu anaielewa, hakuna mtu, hakuna, hakuna. Jana watu walikuwa na the allegations were there, okay, that oh, sijui nani amefanya nini, nani amefanya nini. Sasa nauliza huyu mnani hawezi fanyia brother yake hivi? Lazima kuwe na kitu yenye TikTokers wote hawajui, hata Samir hajui. I want to promise you guys, vita ya Jilo Ntinyari na yule anampiga vita, hata Samir hajui. Samir anafikiria ati yeye ndiyo vita. Eh? Samir anafikiria ati yeye ndiyo vita. Samir, hii vita hujui. Samir anafikiria ati yeye ndiyo vita. That is why hakuna mtu anamshughulikia. Hapa kuna kitu hawa walikosa kutuambia. Walikosa kutuambia kwamba kile ambacho hawa wanapigania ni kwamba mgonjwa aliporudi hospitalini, yule daktari alimtibu kitambo, alimwambia hey, kuna familia yako moja nilitibu hapa, hey, ako na matako vizuri, lakini nilimdunga sindano kufunga macho juu nilijua ni sister yako. That is what is happening there. Hiyo ndio vita inapigwa hapo. Unakumbuka ile wakati ulikuwa na homa? Eh. Nilikuita. Si ulikuja hapa unataka kudunga sindano? Nilikudunga sindano mbili, si ndio? Miezi 3 baadaye homa si ilipona? Eh. Ndugu yako alikuja ana kaswende. Nikasahau ile sindano ya homa nikadunga nayo ndugu ya nyinyi. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya bana. Ni mbaya. That is why all of a sudden tunaona uchi ya Jilo Ntinyari. All of a sudden tunaona uchi anapenda. Sasa anapenda. Anapenda anatumika tu hapa kama kitega uchumi ya risasi. Yeye anapigwa tu risasi kwa sababu yeye pia alijiingiza kwa hii problem. Sasa makosa kubwa ana alifanya usiku ni kwenda kutusi mtu kwa live ya Jilo Ntinyari. Sasa anapenda tarajia mazinga umbwe. Wacha nikwambie ukweli. Tarajia mazinga umbwe any time from now. Tarajia mazinga umbwe. Wewe sasa watakufrustrate mpaka utoroke. Makosa ulifanya kubwa kabisa ni kwenda kutusi mtu usiku wa manane. Hapo naye compensation walikuchocha. Walikuchocha. Ndio, kwani nikuulize? Wacha niulize swali simple. Alafu mtu aniambie why am I asking this?
Kama Captain Samir anajua nani anahangaisha bibi yake, mbona hachukui action? Nauliza tu. Nauliza tu. Kama Captain Samir hajui nani anahangaisha bibi yake, mbona hachukui action? Nauliza. Kama Captain Samir anajua nani anahangaisha bibi yake, mbona hachukui action? We. TikTokers zimejua tunasavionga chai za tuvia huku kwa Lady Jacqueline na tunacheka. Kama Captain Samir anajua nani anahangaisha bibi yake, mpenziwe, mbona hachukui action? Hachukui action. Mbona hachukui action? Mbona hachukui action? Huko. Kwa sababu yule ambaye anaongelelewa hapa na kama Jilo Ntinyari anajua uchi yake ilitoka wapi, mbona hachukui action? Mbona hachukui action? Ha? Kama Jilo Ntinyari anajua uchi yake ilitoka wapi, mbona hachukui action? Kwani hizi maswali nyinyi hamjiulizangi? Ha? Hizi maswali hamjiulizangi? Sasa Lady Jacqueline, nimepita kwa live ya Kikidola nikapata mtu anatusi Lady Jacqueline. Truth Watchdog alisema eti yeye ako na hizo video eti anataka kupost. Hakuna kitu tamu kama kufurahisha comment section na views. Hakuna kitu tamu kama kufurahisha comment section na views. Hakuna. Until upost uchi ya mtu. Until upost uchi ya mtu. Until upost uchi ya mtu. Mimi na dare Truth Watchdog. Post. Naona ameparade Captain Samir. Ukiona post ya Truth Watchdog ya sahi, ameparade kila mtu anapenda Captain Samir nani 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 mpaka mwisho. Eti ya kuna uchi zao. Naomba post hata moja tu. Moja. Nataka tu post hata moja. Moja tu hii. Uchi ziko, sikatai. Na ni screenshot, to be specific. Ni screenshot. Hakuna video. Hakuna mtu wako na video. I want to confirm to you, hakuna mtu wako na video. Ni screenshot tu yenye ilichukuliwa kwa simu ya Jilo Ntinyari. Mtu alichukua kwa Jilo Ntinyari. Sawa sawa. Tumeelewana? Hizo video zote unaona 10 minutes, there are so many videos in that screenshot. So many. Jilo akiwa bado hajatoa nguo mpaka akiwa ametoa nguo yote. So many. There's so many videos. So many. And I'm even wondering what type of a screenshot is that, because it has occupied a lot of contents. Na ni safi, ni mchana, alafu I think mtu alifungua ni curtain zote kwa bedroom. It is a very clear environment. TikTok ikiamua kukuangusha, inakuangusha bana. Inakuangusha. Inakuangusha na comment section they want tea. They want tea. Tutumie. Tutumie, hawajalingi, they want tea. Kwa hivyo Anapenta, we are standing with you, lakini be very careful. Wewe jifanye falo nyamaze. Comment section, what advice can you give Anabenta? Anyamaze ama asinyamaze? Anyamaze ama asinyamaze? Jana usiku niliona ametusi Kiki. Ametusi Kiki. Ametusi Kiki. Ya, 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 unakunywa damu za watoto. Ya. Anyamaze ama asinyamaze? Anyamaze ama asinyamaze? Kwani hebu niulize swali lingine ya mwisho. Okay, mtu asirekodi na mtu asiambie mtu. I want to reason, okay? Yeah. Pole pole, tumejua pole vitu zingine pia ni chai iko kwa public domain, so hata yangu iko kwa public domain mnaongelelea. So sikiza kidogo. What if, so guys, I'm reasoning and you don't have to reason like me. Hawa ni wanaume wawili. Sawa? Hawa ni wanaume wawili hawa. Hawa. Nataka sasa tutumie akili kidogo tu alafu tunyamaze. Jilo Ntinyari roho yake iko hapa. Roho ya guka yake, I'm using the word guka, okay, sarcastically. So, in a humorous way, so as not to mention somebody. Roho ya Jilo Ntinyari iko, hawa ni wanaume wawili. Roho ya Jilo Ntinyari iko hapa. Lakini roho ya guka yake, this is the second scenario. The first scenario nimewambia ni ile ya shindano. This is the second scenario. We are trying to see vita inaweza tokea wapi. Roho ya guka yake inataka ama ilikuwa imempa katibu wa mkuu wa Muto. That is also used, okay, for this live only. Roho alikuwa amepewa katibu mkuu wa Muto na guka yake. Katibu mkuu wa Muto akalipa guka yake. Ntinyari akapromise guka yake eti nitapenda katibu mkuu wa Muto. Deal ikaingiana. Sawa? Yeah. Deal kuingiana, Jilo Ntinyari akaruka. Akaruka box akarudi hapa. Huyu akaenda kuambia guka ya Jilo ati ule mtu ameniwacha. Mnaelewa sasa? Akaenda kuambia guka yake ule mtu ulinipea ameniacha. Ama nimempata akiongea na huyu. Sasa mnaelewa? Yeah? Nimempata akiongea na huyu. Na tumegombana akaniambia she would rather choose huyu than me. Give me back what I gave you. Give me back what I gave you. Sitaki mapenzi tena, nipe. Sasa pressure iliyoko na vita iliyoko ni eti guka analazimishwa kurudisha hela aliyekula. You are now getting it right? Yes. Hapa scenarios inataka IQ, otherwise we mtafikiria ni Samira anapiganiwa.
Mtafikiria hii vita ni ya Samir. Mtafikiria hii vita ni ya Samir. This is the second scenario nimewapea. Now one of them must work in the next 2 days. Mtasikiza hapa TikTok. Mtasikiza hapa TikTok. Huyu akaenda kuambia Guka mwenye alimpea msichana, "Nipe pesa yangu. Ah, nipe pesa yangu. Huyu msichana yeye niko naye na anasifu tu huyu. Anasifu tu huyu mtu. Na mimi niko naye anasifu tu huyu mtu. Nipe pesa yangu." Sasa katika ile harakati ya nipe pesa yangu, Guka akakasirika, akasema kama huwezi penda huyu mtu, hautawahi kaa na amani. Hautawahi kaa na amani. Na ndio maana hawezi kaa na amani. That is a second scenario. That is a second scenario. Nimewa promise hii lazima iwork. Hizi scenario mbili. In the next 2 days mtakuja kuniambia, "Collo, you are very sharp. You are very sharp. Nirudishie pesa nilikupatia, unaniambia huyu grandchild wako ako sawa, hata ni disappoint. Hata mwezi mmoja haijaisha, Kinembe amenipea ndio, lakini naona yeye niko naye na anasifu huyu. Anasifu huyu sana. Nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu." Katika harakati ya nipe pesa yangu, Guka akarudi kwa mjukuu wake. "Nitakutesa mpaka siku utaniambia mbona ulinifanyia hivyo. Hautawahi kaa na amani. Si unakumbuka niko na video zako? Unakumbuka mimi ndio nilikusimamia nini? Unakumbuka mimi ndio nilikuzaa? Unakumbuka mimi ndio nitakulani. Hautaikaa na amani." And that is what is happening. Hapa kama hukupata hii plane huwezi elewa chochote. That is what is happening. That is another scenario. Scenario ngapi? Kuna biashara ilianguka pahali. Na that is why, wacha sasa niseme ukweli. Wacha sasa mimi nimejua si saa zingine hii iko kwa public domain. That is why unasikia majina za maseneta zinatajwa. Sasa mume connect. Mume connect. Ha? Sasa ndio mume connect. Ha? Mume connect sasa. Hmm? Hii chai huwezi elewa. Hii chai Captain Samir ati Captain Samir afikiria yeye ndiye anapiganiwa. Captain Samir, this is not about you. Sawa? That is why unasikia eti yo sijui senator. Ah, unashindwa. Senator inaingia na aje hapa? Jana nilisikia senator akitajwa nikasema aje, kwani senator, what did senator do? Sasa nikakaa chini nikasema hapana. Hapa kuna kabiashara kalifeli. Kuna nyoka yenye ilitoka kwa mtego. Yeah. Sasa hiyo nyoka inaweza uma nani? Wenye walimtega. That is what is happening. Wachana na gavana. Kuna senator ilimentioniwa pahali, ni venye nyinyi hamkwangi careful. Kuna senators walimentioniwa pahali. Wachana na gavana. Nyinyi hamkwangi careful kwa chai. Sasa hii nyoka imetoka kwa mtego na inaweza uma wale walioitega. That is why inapunishiwa vibaya sana. Inapunishiwa mpaka inatumiwa Land Cruiser. Kwa sababu hii nyoka inaweza uma yule ambaye aliitega. Sasa kabla iume inafrustratiwa kidogo kidogo, uchi yake kidogo kidogo iko under house arrest. Na sasa that is why nimewaambia leo hii kuna kitu Jilo Ntinyari haambii TikTokers. Kuna kitu Jilo Ntinyari hajawaambia. Kuna kitu Jilo Ntinyari haambii watu. Na huenda Samir anajua na hawezi fungua mdomo. Hata awe mjinga na gani hawezi fungua mdomo. Na ndio maana unaona Samir anapiga mtu mmoja vita. Kiki. Haujiulizi kwa nini? Why? Hii chai si akina Mali Safi, hawataelewa. Akina Mali Safi hawataelewa hii chai. Wataporo ya wataropoka tu na waende walale. Hii ni chai ya watu wa A plane. Wewe unajiuliza mbona Captain Samir anakufa na Kiki? Mbona? Na mbona sister yake Anakaa amechanganyikiwa. Anakaa mtu anataka kuongea na ongei. Anafungua live ukifikiri anataka kuongea na ongei. Anafungua live ukifikiri anataka kuongea na ongei. Anafungua live ukifikiri anaongea na ongei. Hamuoni hizi vitu? Nyinyi hamuoni the trend kwa hii chai? Anafungua live ukifikiri anataka kuongea haongei. Anafungua live haongei. Kwa sababu ameambiwa na anajua ile deal ilikuwa kati ya nani na nani, akiharibu once upon a time. Sawa sawa. So hapa mambo mtakuja kuona, hii chai bado inakuja. Makosa sasa wamefanya ni wameanza kutoa uchi ya huyu Jilo, na hiyo uchi yake huenda itafanya aongee sasa. Genevieve, how are you doing? Sasa hapo ndio makosa walifanya. That is why wanataka hata aropokwe awekwe ndani. Sasa anajaribu not to open her mouth. Anafungua live na watu 30,000 aongee, ana mute tu. Anafungua yeye aongee, ako kwa simu. Live ended. Ako kwa simu, live ended. Kuna kitu anataka kusema. Kuna kitu Jilo Ntinyari hajaambia TikTokers. Na kitu hajaambia TikTokers ni hizo vitu ngapi? Nimewaambia vitu mbili. Scenario ya sindano, scenario ya Guka na mjukuu wake. Na one of them mtakuja kuniambia hapa kwa hii live ya Mondi FM. Mtakuja kuniambia kwa live ya Mondi FM, one of them nimewaambia. Sawa sawa? Tumeelewana? Sio Samir. Hii vita haihusu Samir. Haihusu Samir. Tena kwani Samir anapigiwa vita pia? Mtu hawezi tesa Jilo juu ya Samir. Samir hahusiki hapo. Hapo kuna chombo kilienda mrama. Sawa? Kuna chombo kilienda mrama. Tumeelewana? Sasa yule anaumia ni mtu anaitwa Hannah Benta. Ndio anaenda kuumia hapa. Hannah Benta ndio papati popote hata uchi ya Jilo, uchi Hannah Benta inaingia. Popote uchi kia ni ango. Hannah Benta sasa ni anaumia tu. Yeye umejua hii ndio baya kutembea na wizi. Amewahi tembea na wizi before. The only way why Hannah Benta anaumia ni kwa sababu Hannah Benta amewahi tembea na wizi hapo awali. Mnanisikia vizuri? Sasa wezi wakipatikana bas walikuwa na Hannah. Wamewahi kuwa na Hannah. Ukiwa umewahi onekana na wezi. Ha? Mwizi akishika pale popote jina yako lazima itajwe. That is why Hannah Benta inamhusu. But she's very innocent. So, yeah. She's very innocent. Jana naye she was not advised wisely. She was not supposed to go and rant. Hawa wanaweza mfrustrate. Yule ambaye anapiga Jilo Ntinyari vita atamfanyia mbaya. Atamfanyia mbaya. Alafu huyu mtu anapiga vita hii vita kama hii, sawa? Ona. Nataka muone, siongei. Sawa? Anakuja anatoa hii kitu ndani ya chupa. Alafu anafunga chupa. Alafu anakutuma. Jilo, hebu enda pale kwa chupa uniletee hiyo straw iko hapo ndani. Hivyo. Anapiga vita ya akili. Anapiga vita ya akili. So, hauna any direct evidence ati wewe ndio umetoa hiyo kitu. That is why unaona jana usiku akina Truth Watchdog were used badly. So, hata hakuwa kwa hiyo guest anyway, hata haku. Alafu ukishakosa anarudi, ona, anarudi anaingiza, anakuambia hii ni nini? Anakupiga kofi. Hannah Benta, we are sorry but aha. Ni kuzaa na mtu mbaya, kutembea na watu, I don't know. I pity Hannah Benta because hapa penye aliingia haiishi. Hii hata mtoto atakuwa 18 years kama drama iko tu. Hapa penye aliingia, aliingia pabaya bana. Hapa tuongee ukweli. Hapa penye aliingia nayo, hapa naye aliingia pabaya. Hapa drama itakuwa ina muinvolve tu.
Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Sawa sawa, kila siku. Kila hata hili yeye yako. Iko yake iko. Sijui yake iko. Sasa wacha niwaambie ya mwisho. Sawa, alafu turudi kwa Omondi FM sasa. Mnaona huyu Guka? Huyu Guka anapenda mjukuu wake. Sawa? Na kabla ya huyu kurudisha maneno kwamba biashara haikuingiana, Guka hakuwa na issue, alikuwa na support mjukuu wake. Ukweli ama uongo? Kabla ya biashara kutoingiana, Guka alikuwa na support mjukuu wake big time. Ukweli ama uongo? Hata kwa ndoa Guka alikuwa anasimama na mjukuu wake. Guka ni nani? No, we are using these names because hatujui hizi vita zinahusu nani. Sisi tunatumia tu majina hapa tu, okay? They are not actual names, so we are just using. Kabla biashara iende mrama, alikuwa anasimama na mjukuu wake. Hakuna mtu anajiuliza what went wrong. Hakuna mtu anajiuliza. Hakuna mtu anajiuliza what went wrong. Sasa sababu anapenda ako kwa hii vita, wacha nikuexplainie vizuri. Guka alikuwa anapenda mjukuu wake, hata akasupport ndoa yake. Na wakati wa hii ndoa kusapotiwa, Hannah Benta alikuwa enemy wa Guka. Sasa ile hasira bado iko despite Guka ku move on. Okay? Aliambia mjukuu wake nisiwahi kuona karibu na Hannah Benta. Hannah Benta ni mtu amezaa na bwana yako, anaweza kuuza warudiane anytime. So wakati Hannah Benta alianza kusema kwamba if I say I miss you, it will be over. TikTok thought it was over. Sikiza vizuri. TikTok thought it was over. Guka akachukia Hannah Benta. And that is why pahali popote mjukuu wake anapanishiwa, anapanish Hannah Benta. Pahali popote anapanish mjukuu wake, anapanish Hannah Benta. Pahali popote mjukuu wake anapanish Hannah Benta. Sawa sawa. That is why Hannah Benta ataishi kwa hii vita mpaka siku ya mwisho. Mpaka siku ya mwisho. Hapa atapigwa vita mpaka siku ya mwisho. Kama ni uchi yake tutakuwa nayo. Kama ni siri zake left. Kama ni nini left. Kama ni nini left. Kama ni nini left. Lakini pahali imefika hapa. Hana nyamaza. Mimi advice naweza kupatia ni unyamaze. Tap tap and send roses. Nyamaza. Sawa na? Hiyo ndio advice naweza kupea. Done. Hiyo chai nimewapea in two different analogies. Mnajua analogy ni nini? Inaitwa analogy ama analogy? A N A L O G Y. Sawa? Haya. Omondi FM sasa kafikiwa. Jana tumekuwa Ramogi FM. Nilikuwa pale kwa topic ya Ramogi FM pale from 2 to 4 PM. Omondi FM was the topic pale Ramogi FM. Ramogi TV I mean. Sawa sawa. So sisi ni Omondi na Omondi ni sisi. Sisi ni Omondi na Omondi ni sisi. Sawa. Na kama hujafollow Omondi FM, follow kwa sababu mimba iko 9 months. Mimba iko 9 months. Kama hujafollow Omondi FM, follow Omondi FM. Mimba iko 9 months. Yes. Hiyo ndio naweza sema. Mimba iko 9 months. Kama hujafollow Omondi FM, follow Omondi FM. Mimba iko 9 months. Inaweza zaliwa wakati wowote. Thank you.
Siko sawa hapo? Hiyo imejibu maswali zenyu zote. Haya. Nani ako na mimba? Uwezi hapa kama hukupata A and above. Hebu jaribu kwa mali safi. Hapa kama hukupata A and above, jaribu kwa mali safi. Sawa sawa. I love that comment ya safe delivery. I love it. Huyo ni sharp student. Huyo mtu ameandika hapo safe delivery is a very sharp student. Sawa. That was a very sharp student. Hapo mtu ameandika safe delivery is a very sharp student. Na anakaa ni student Omondi. Sawa sawa. That is all about chai ya Omondi. Mimba iko 9 months. Sawa. Inaweza zaliwa anytime. Kwa hivyo mtoto aongelelewangwi kabla zali. Yeah. Mtoto aongelelewangwi kabla zali. So Saturday tunachanga kwa Malisafi. Malisafi alisema atasimama na mimi so to support Liz. So Saturday we are contributing for Liz on Saturday tomorrow. Kama leo ni when? Leo ni Thursday, si ndio? Ni tomorrow ama ni was it Friday or Saturday? Was it Friday or Saturday? Saturday. Kesho kutwa ya kesho kutwa. Sawa? Kesho kutwa. Kesho kutwa, kesho kutwa. Nimeona Malisafi kwa hii live. So Malisafi amesema, and that's why I love Malisafi. Awekangi eliti. You know? Na mimi na yeye tunakuanga tunaenda mpaka si nenda mpaka kwao na ni mtu ananga maneno at least hizo.
Omondi.
Oko.
Mimba, hebu focus hapo. Nani ako na mimba? Kiweni T after T. Sasa ni chai ni yani? Ya nani ako na mimba? Hebu nimeuliza kwa comment section muda kuna mtu ananijibu. Sumu
Niwaambie aje? Hapa bila IQ utoboi.
Nani ako na mimba?
Hapa bila A plus and above. Tulia tu. Tulia tu Malisafi.
Anyway, Omondi tutoe poster hiyo ya Saturday. Downgrade yako hapa tutolee.
Ya, nitaambia nani atoe alafu tutumie kila mtu.
Atoe leo leo kwa sitakuwa late.
Sawa, nataka kupigia Don Gray, wacha nimpigie.
Mpige sahimu.
Compensation ni nini sasa mnaambia Malisafi, tulieni.
Ni nani hizo mniandikie hapo?
Hebu mwandikieni nani kuna mimba?
Sawa, na wariti.
Ati Omondi kuna mimba.
Mniandikie.
Talo. Ile talo.
Ati Omondi.
Ati Mimi nyinyi. Nyinyi mnapenda kuharibu. Malisafi chai usiku iliisha aje bana? Mimi sijui kwa mimi nililala. Don Gray. Niko fine. Sasa Saturday Liza kuna mchango tunataka utengenezee poster. Sawa, changamka changamka.
Platform.
Ah, Don Gray anatengeneza.
Umwambie full, alafu tuanze mapema kitu saa 2 before watu waingie kwa chai, chai mingi.
Ya, sawa. Ya, saa 2 ndio watu sijui waingie kwa chai ama hata saa 1.
Ama tutaanza na chai moja kali alafu tuingie kwa mchango.
Ah, saa 2. Sawa.
Tusengenye nani? Chai moja.
Wewe umejua jana nilikuwa naongelewa na Mugi TV. Hauna habari?
Aliniambia huyo dem ni best yangu. Baadaye nani aliniambia alijipata tu akidiscuss hiyo story jana.
Omondi FM alikuwa na Mugi TV jana. Ndipo bana Omondi FM sisi ndio Omondi FM. Sawa sawa.
Huyo dem aliniambia alijipata tu simtusi.
Haya.
By the way, she call me nani Lynn alinipigia.
Ah, siwezi mtusi, alinitext WhatsApp akaniambia siwezi mtusi.
Yeah, aliniambia alijipata tu akidiscuss hiyo story.
Na aliniambia of which that is good because you know Omondi FM is a big thing, guys. So pole pole tu, pole pole.
So hapo kwa hiyo mchango si utauza fridge tutoe yako big.
Pole pole.
Au tukiendelea.
Yeah, nishatoa ya sa hii nilishatoa yangu kwa familia, hata nitatoa bado ya TikTok. Sawa.
Na nitakuja mpaka matanga.
Yeah, matanga tunaenda on Tuesday.
Ni wapi?
Murang'a. Si, nitapenda details kesho sasa after mchango nitaongea niwaambie. Liza ataongea waambie kila kitu.
Una haya gari?
Ah, tunaweza tembea tu, Murang'a ni karibu. Naweza haya gari mkuje mseme mnataka hiyo pesa na haya nayo gari. Hapa bila A minus A plus utoboi. Hapa.
Na sisi watu wa D.
Hapa bila A plus waste boa. Hapa.
Na sisi watu wa D.
Ah, nyinyi sasa labda mkae hivi kwa profile mwenyewe kaa hivyo.
Wacha tuende tu reason na Captain Samir mtu wa D mwenzangu.
Ai, Captain Samira ni sharp boy bana.
Ah.
Captain Samira ni sharp boy. Alafu
Ah. Collins, umeona ile kinembe mimi hata haijanifikia.
Pinky, thank you. Malisafi.
Eh?
Wacha nikwambie.
Ah, au ni mboka.
Wacha nikwambie.
Ah.
Unasikianga samaki mkule ugali mbichi. Sijui samaki mkule na ugali mbichi. Hii imekula na ugali imeiva.
Ai, samaki hiyo ni msemo gani samaki kuli na ugali mbichi?
Mimi sijui samaki mkule na ugali mbichi. Kitu kama hiyo, there is something like that in Kiswahili. Sasa hii imekula na ugali imeiva.
Samaki mkuli inasema samaki mkuli na ugali mbichi.
Ni something like that. Hivyo tu. Wewe jua hii sasa hii imekulwa na ugali imeiva. Hivyo tu. Na nimeachia hapo.
Oh. Isongee sana.
Lakini chai imekuwa mingi TikTok. Hey, bana.
Nyoro nyoro
Wagambo hawajalala. Hey. Ha?
Rafiki yako alinipigia na mama akiniongeleza kizungu bwana. Karibu alie. Karibu aje.
Ah, umejua, wacha nikwambie. Mumama alimwacha, sasa ni ile harakati ya kubek. Umejua after ile chai ya Mombasa, mumama ali cut off fans.
Ndio walinipigia saa 6 asubuhi.
Sawa. Sasa si niliambiwa huyu mama mwenyewe alinipigia akiniuliza, mimi nikamwambia saa hii niko na mafi yenye napanguza kwa uteo. Siwezi ongelelea hiyo. Sawa, nataka ulisikize kwa makini Malisafi.
Aha.
Huyu mama alinipigia juu alikasirika juu ya ile chai ya Mombasa. So mimi nikaambia huyo mama, mimi sasa napanguza mafi yenye kuko uteo.
Mali safi, mali safi, wewe hauna rafiki. Unasengenya mpaka rafiki yako hapa sasa.
Hivyo tu.
Wacha nikwambie, si hata hata Mondi rafiki yako na nilimfungua chai yake.
Sawa sawa.
So kwa chai hatuna rafiki.
Na kwanza wewe Malisafi wewe. Ha? Ona Malisafi. Unaona wacha nikwambie.
Yeah.
Unaona siku za usoni, eh?
Eh.
Siku za usoni zikifika, siku moja utanitafuta unisalimie. Sawa?
Ah, ah. Tuwe ni rafiki yangu kwa chai hatuna urafiki kwa hii TikTok. Tuseme tu kweli.
Nimekuambia na mimi sijui namaanisha nini. Umejua? Umejua hapa saa hii ni A plane and above. Siku za usoni zinakuja. Ha? Umeona kulu? Umeona kulu? Umeona kulu pale? Umeona kulu? Utaendelea tu unisalimie.
Na ule mama Evans nasikia wako na issue.
Ah, yeye hajanipigia mama huyo rafiki yangu amenipigia jana.
Evans aliacha dem alafu vio chinga anaenda ku anyway. Unajua lakini hawa wanaume wakayo.
James alikuja hapo akatusi mama wake. Au kwa chai last week.
Alitusi na ule wa kupika chip.
Ule mwenye alipeleka Mombasa. Alimtusi. Wewe unacheza na wanaume hapa TikTok.
Ah.
Mali safi kuma ya mwenye unatombanga kila siku ukimpanulia na hiyo kichwa yako kubwa inatoshana na matako yako.
Ongeza, ongeza, ongeza momentum, ongeza momentum.
Nugu hii.
Ongeza volume.
Kanyaga.
Nimeweka kama nimewekwa mama yako anaweza niweka. Uko na watu hata wa kuweka watu kwa hii platform. Ghasia ya municipal ya county ya Geoffrey ya Mosiria. Kira racha go mibuo honyo. Kikichaki luonga na keta kiwa mama aiduka haya. Useless.
Collins is your client.
Collins Omondi is my client every day is client.
Aya, Evans, Evans,
Hata nataka TSKDW ya kwenda kwa mother in
Takataka.
Evans,
law.
Kama mama ameniweka sukuju bebe huyo mama uende weke huko kwako kama kwa saluni yako umshuke takataka.
Evans, Evans, Evans,
Sikitaki luonge nyinga gik moko mofuo gi.
Evans. Nataka Evans waratero Collins wuoth. Dwani wamanye wawuo manye wawuo water Collins wuoth.
We wuondori ga ngolo machalo exhaust mag ginene.
Bed moth. Tunataka kupeleka Collins kusika mother in law yake. So you guys tuongee, tukutane tuongee. Omondi ni kaje kawuono?
Nantie, antie, Omondi FM antie kai.
Eh, Kalausi mama nyako cha nodhi gi ule msichana alienda.
Kala usi onge ng'ama rach e TikTok ka nyathi ma wiye duong' ma mali safi.
Kalausi ule msichana ulikula doo yake ilienda kanya nyota yako mazee.
Ma oyie maka okudi.
Kuna watu wengine ulikula kwa.
Iwe ni ka nyota ni lalga to mag ji te be lalga.
Eh, ule naye alipotea nyota yake. Kalausi pia wacha nikuambie.
Ingeni gima asefwenyo Omondi Collins, what I can tell you for free, omera sama ng'ato onge gi information how your current life is going on, that person can say anything.
Wapi tukachukua. Omondi, Kalausi wadwa
Malisafi, if you are still expecting,
Unajua kala ubaya ya hawa watu wote chai, mtu kama huyu Malisafi.
Kalausi.
eh,
Anataka fuatiliange maisha yako. Akipata maisha yako inaendelea vizuri and you don't show it to people, you don't brag about it. Nilijaribu. Nilikuwa nasikianga watu wa US wanatoboka. Mimi nikaenda kwa Bolingo na Ngai. Bolingo na Ngai nikanyang'anywa hadi huyo Bolingo na Ngai hapa TikTok.
Ah, Evans, stop. Evans, stop, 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 stop. Ikitime kama time.
Ukagongewa mpaka
Hivyo.
Si sasa watu wanataka niongee.
Ah, tu Evans wata bana ne.
Hapana, sisemi jina.
Evans. Evans, bana Evans. Ah, Evans wata.
Kala nani? Wacheni bwana, wacheni double standard.
Usiite mtu Bolingo na Ngai. Ah, hapana, hapana, hapana.
Nilikuja na Bolingo na Ngai, Bolingo na Ngai akaniacha.
Usiite rafiki yangu Bolingo na Ngai. Usiite rafiki yangu Bolingo na Ngai takuzana. Wachana nayo.
Ai?
Stop.
Ininge kama nade.
Usiite rafiki yangu Bolingo na Ngai.
Mana nege.
Usiite rafiki yangu Bolingo na Ngai.
wait.
Rafiki yako mgani? Mimi sijai date rafiki yako.
We. We, usiite rafiki yangu Bolingo na Ngai bwana.
Sijai date rafiki yako.
Don Gray Rayier.
Na vitu zenye niko nayo yenye hata inauma mali safi.
Muniweke, muniweke mimi pia, weka huru. Ado
Mimi
Ah, stop.
weko, weko.
Ah.
tamu.
We.
Amanyo ng'ama weka ya Don.
Evans, ngoja kwanza, naomba kwa unyenyekevu, mama yeyote mwenye ako hapa na ananiwatch, jitokeze waziwazi uniweke tafadhali,
Na mimi nauliza,
Huyo mali safi ameshinda tu.
nimechoka.
na mimi naomba kwa unyenyekevu kama anaweza adapt kijana ya 27 years.
Ameshinda tu. Ah, watu wangu. Wacheni double standard bwana. TikTok mtu
Ombe kuwekwa tafadhali. Haya, nani Kalausi anza.
Aya, guys, I'm humbly requesting kama kuna mtu anaweza adapt kijana wa 27 years. Najua kufua, najua kupika, najua kutengeneza kila kitu, nyumba nini nini. I'm good everywhere. Ang'e tedo. Luoko bang'eyo fanya shopping.
Eti Kalausi sikia mtu anaandika hapa ati tofauti ya Kolo na Evans, ati Kolo amewekwa na evil spirits. Acheni hizo man. Acheni ujinga. Acheni hizo guys.
Lakini watu wanasemanga vitu za ukwe nini? Pole pole.
Ah, guys, acheni hizo.
Alafu Evans kidogo yawa Evans. Wewe ulikuwa pastor siku hizi
Acheni hizo guys.
mimi siongei Don Gray kosi yangu siri kamba.
unacharazana. Ulikuwanga pastor siku hizi unacharazana. Nini shida yako? Na wewe ni pastor nini?
Si nimewekwa, si watu wananisumbua.
Hakuna kitu ukitaka Evans akukanyage ni umwambie amewekwa.
Mali safi left, right and center.
Aya guys, naomba mimi Don Gray, mimi mkiniweka tu kidogo hata nalipa si mingi kama Kolo 35,000, mimi nalipa 18,000 per month.
Dichuo pidho gi uso.
Evans analipa 20,000, 28,000, mimi nalipa bado 18,000.
Alipa 28 wapi?
Guys, mimi naweza kula kitu yoyote. Mimi ukiniweka tu na pesa kidogo, so naomba kwa unyenyekevu.
Don Gray, tulishajua wewe unakamuliwa. Kuwekwe nataka ites.
Ngoja, ile ilikuwa ni ile ya nikose kuwekwa, ndio maana sikuwekwa.
Don, Don,
Lakini ukiona wengine walikuwa wanalia kwa kamera, kuna jambo. Lakini ngojeni sasa, mimi nimejitokeza wazi ya Kalausi.
Don, Don, before hivi na hii nguvu yote yenye unapiga nayo kelele TikTok, ushachukua kura?
Ah, akijeni wajinga kai.
Sasa kura ndio nachukua leo.
Apenji, duoke ni yes or no.
Ticha Kalausi koro kura yawa kura.
Amenizoea, to be honest. Malisafi amenizoea. Kumora mora eno lando nimewekwa.
Chukueni kura.
Kumora mora. Nyaka are 2022. Wewe Collins ukijoin hii TikTok nilikuwa nakaa kwa nyumba gani?
Omondi FM.
Mimi.
Omondi FM, si unitumie details.
Wacha ni campaign.
Si unitumie details WhatsApp, wewe pia umekaa tu kwa kamera 24/7 na kichwa inapiga ndikwa gine. Wewe walisema wanakujia free.
Utangoja Mali safi. Utangoja. Nilisikia unasema yangu iko motoni.
Lakini Omondi,
Evans, wacha kujiexplain, wacha kujiexplain, tutafikiria tu.
Utangoja.
lakini Omondi, unajua watu walikuwa wanangoja wakuje ukiwa kwa kamera kama una fridge.
Ni nini?
Kwani bado uko na fridge?
One of them ni Don Gray. Mani ngeni ng'ato wacho ni mano discuss.
Mimi Kalausi, si unajuanga all the time you've known me, mimi sinanga wivu.
Yeah, bado anakuuliza ati kwani bado uko na fridge. Meaning don't expect ni God join
Basi nyalo dwaro baba. Anyalo goye go.
Kalausi unajuanga mimi sina wivu. Uliza Evans, mimi sinanga chuki na mtu.
Mimi ndio
Kama mtu ana
Mano clear.
nabebanga wivu yako takataka hii.
progress.
Mimi ndio nabebanga wivu yako.
Na wana usikasirike ukisema umewekwa, si ukubali wewe pia.
Wacha niwaambie Evans, sikiza. Don Gray, wacha nikwambie.
Kwani kuwekwa ni mbaya wewe pia kichwa
Don Gray, wacha niwaambie kidogo dakika moja.
Mnifollow pia Evans, nani akiongea kola.
Mimi kama Omondi the Goat. Number one, sitaki rafiki yoyote. Number one.
Take it.
Mano ber kabisa.
Omondi taka rafiki lakini kwa demu yako.
Number two, sitaki mtu anitetee. Sitaki mtu anitetee. Mtu yote amesimama na mimi, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
No, shida ni kibedo ga supported. Wi maduong' ni emitiyo godo kigo godo head. Koro neno ka chini.
Kaa chini. Ati yo mimi nasimama na Collo nyuma ya tent unaenda kula demu yangu. Nyuma ya tent unaenda kunisengenya. Nyuma ya tent kaa chini.
Oh, kaka nyota onge. Kaka nyota onge.
Kaa chini, kaa chini. Wale wanasimama na mimi wakae chini sasa.
Yes.
Tafadhali.
Chomgi direct ni joma wuondi ni gichung' kodi to nyamo chiegi.
Sawa. Wale wanasema ati yo Collo utarudi Kayole, simama kwa milingoti uone venye mambo inaenda.
Unawapanga.
Wala ati yo Collo, yani kuja nikuweke, tafuta pesa kwanza.
Yeah. Man, kuweka mtu ni expensive.
Weka Collo is not cheap.
Kuweka mtu ni expensive.
Nyise ni dhiga road trips four times a week.
Mimi kwanza naenda Jawa. Kwenda tu Jawa ni almost 15,000.
In fact, I think at this point ng'ato ka da weki to bine abiya gi orne PDF.
Mi ukikuja tu kuja tu na appointment.
Orne ora PDF of your monthly expenditure. Iwinjo Collo? Orne PDF of your monthly expenses.
Hey, ya, weka hata PDF au ne M-Pesa statement mar one week.
Mtu anasema ati Evans nikuje tuvute bangi.
Kuja mi uvuta. Ai, kwani ni aibu?
Weed ni dawa. Weed ni dawa.
Kuja. Weed ni dawa tena niko nao box.
Hebu peni mtoto chakula. Hii soda sasa it is too much.
Mimi naye mkipata connection ya kuwekwa bwana mniweke sawa bwana.
Soda ndio hapo ya black tuko vibe hapo nyuma yako.
Ana all gitio matek bwana. Mkipata nafasi mniweke tafadhali. Mimi naomba tu.
Zote ilikuwa hapo.
Mimi nimechoka ku work hard. Hauli.
Mwenye anataka kuniweka, these are the qualification. You must be smoking weed number one. Ivuti nyasore.
Umeipata?
Eh?
Wacha nikupatie.
Number two, you have money. Money. Money yenye unalipa nyumba 31,000, unanifuelia gari na nikitaka kuenda Jawa unanitumia 20,000. Wazazi wangu unawatumia 50 50,000 wote watatu. Mondo ung'e kaka kuweka mtu ni ngumu. Jechien.
Kama ulivyo mwingi kama wa mama wa Omondi.
No, mano, if you want to be kissed with pink lips, you have to follow those.
Unajua pesa yenye ukipata Don Gray, mtu akipata pesa yenye hajatumia kama hajaswetia mtu kama Mali Safi, he has never sweated anywhere.
Guys, mmesikia list?
Hajai sweat.
Mmesikia list ya
Eh? Yeye
Ati Mali wa Migori anataka
Mondi Pink?
hajai sweat.
kuniweka. Uko wapi?
Hakuna, huwezi hata mweka mahali unaweka watu wenye wanafanya kazi.
Migori hapa uko na shamba eka.
Nyapara.
Kanyaga Evans, kanyaga, kanyaga.
Nyapara. Ng'ama nyapara. Alifukuzwa.
Kanyaga, mimi nakusupport mpaka
Alikuwa amewekwa na mtu Mombasa. Nyinyi hamjuangi story ya Mali Safi. Ilianza aje ili yeye hata apate jina? Mali Safi alikuanga kwa kinyozi Mombasa. Mama mwingine sijui alimuokotanga huko akamwanzishia kazi, akaanzisha kazi ya saloon. Akaenda akaiba hiyo pesa akakimbia nayo Nairobi. La hapa Lang'ata. Rafiki yake akamconnect hapa Gigiri, ndiye alikuanga nafanya hapa Gigiri. Akashikwa ule mama akatoka huko, umeniibia Mali Safi akashikwa. Mimi nilimjua through huko back 2022, back 2022. Na kutoka hiyo siku ana tap tapingi, alianza kuhost chai na kuhost malive. Huh? Sasa mtu kama huyo hajaipata hata time ya kutoka kwenda kutafuta kazi tu hivi, ndiko imebadilisha maisha yake. Nyinyi comment section ndio mumeinua maisha yake. Mbona akuwe na kiburi ya kuanza kutusi watu wengine na vitu zingine zenye hazi make sense? Anapenda kuharibia wengine jina ili yeye apate sifa. Alafu ukimjibu kidogo hivi anaenda kufungua platform. Na nyinyi pia mko na double standard, mko tu pale, mtu afai kuongea. Taka taka. Ng'ama chwegi hips yake na grow na pesa ya comment section. Hips. Mali Safi hakuna ananonanga mashavu na hips. Ushamuona in real life?
Kolo ulijimute.
JV, tumia 100,000 utakuja kuniitisha baadaye.
Atakuingiza ndani baadaye. Kolo, si utume nini? Si utume details.
Ndio na kutumia saa hii.
Hakuna Akanyonya demu wa Gulf, pesa yake inaisha pap, akafukuza huyo demu akachukua huyu mwingine akazaa na yeye.
Aya, sahi.
Takataka, an ng'ama useless mo ng'ano ok nyaka kata ginena. Na hata nikiwekwa sina glow. Sina glow guys. Hata kama nimewekwa si mbaya, sijakonda. Yeah, na glow guys. Acha tu ikuwe hivyo by the way. Mi hata sioni mbona na explain. Na glow.
Manyiso ni kara kuwekwa ni ber amba teme.
Hata kuwekwa ni mzuri by the na glow. Ai, ano kachwe naonge ka kitambi kama.
Nokichwe kama. Mwachako mielo kodi ajawa nokichwe.
Kachwe na glow. Ai. Niko sawa.
Community.
Sina ugonjwa. Kama mtu ameamua kuweke na muniweke, please. Muendelee kuniweka na muniweke mpaka niomoke. Kala usika ninge Mali Safi pia.
Jamani, natamani. Jamani, mimi naomba tu kuwekwa. Gharama yangu si mingi. Monthly expense yangu ni 10,000 kende.
Mimi
Usi mwanaume kama anataka kuweka unaweza kubali.
Ha?
Mwanaume kama anataka
Nakubali. Ai.
Aole hawa nadhika tedo na iwe. Apenji mwanaume amekuja tu
Nani anaitwa Kala
Wewe Don Gray, wewe unasema hivyo na mtu ameandika ati Kolo anaweka mpaka na wanyama. Sasa wewe ili wanaume.
Wanyama. Wanyama. Mtatua hii TikTok. We. Ngala uzi kijana amekuja tu inbox yako leo akwambia Kausi. Mimi naitwa GMO. Mimi niko Dubai saa hizi bro. Mimi nimeona tu uko vibes, napenda lips zako, unaona. Napenda venye unakaanga, unacheki. Nataka kuweka. To akuongo oro ni 20,000 mora wie wie.
Na mwanaume hakusema kuweka, but alisema ako interested na mimi, akanitumia ilikuwa 32,000. Yeah.
Evans, ulitumiwa pesa na mwanaume akakwambia uko na pink lips.
Nika block.
Mimi swali yangu ni moja, swali yangu ni moja. Swali yangu ni moja. How do you initiate a conversation from up to a point mali unapeana namba?
Lakini wewe
Nani unampenda penda tu mpaka mali 07 inaingia.
Pendo.
Ukiona tu limit pap Block.
Pendo Pendo cheers.
Ai,
What?
Pendo cheers.
Bwana wewe Onyulo kikutiek na nini no erego.
Ona, amu unaona tu world remit, world remit, world remit. Ikifika siku ya baby can I see you am Julus. Kanye makori block mi mede block mi chaki bie TikTok mi search mi chaki block. Ha.
Guys, kwani how bad is the situation out there?
Men are lesser than women and women
It's very bad.
How bad is the situation?
are more than men.
Guys, how bad is the situation out there?
It's very bad. It's very bad.
Kawuono nyalo
Lakini Kolo unawekwa hadi na wanyama. Yaani wanyama.
Evans unanga sitting room. Wewe angalia sitting room ya room yako vikombe maguo
Omondi FM, you've suffered on this TikTok. Hey, hawa.
Awuoro.
Mtu ananiuliza sitting room yako. Wewe enda uangalie sitting room yako, hata wajatengeneza na mahogany. Kiti zako wametengeneza na miti ya mapera.
Evans, mtu asikupange, sawa? Pesa haijaandikwa ati imetoka wapi.
Yes.
Mtu asikupange, mtu asikwambie umewekwa. Sawa? Kwani si ya Evans, mtu asikupange.
Hey. Guys,
Kama unaweza wekwa unaona Evans.
Collins ametoka kwa uchairman ya Ubenten, mimi ndio nimeingia. Ametuban.
Mimi sasa ni founder.
Oh,
Ati mimi sasa ndio chairman wa Mabenten na kila ajusa. Send your applications.
Shida ni moja, shida ni moja.
Alafu
I am the
Shida.
I'm suggesting mfungue WhatsApp group. Muattend hizo
Nani Evans, shida ni moja. Shida umejua ni lazima tu prove kama uko na interest. So far sijakuweka kwa hiyo kiti kama chairman bado.
Sasa nikutumie viewers.
Tuna doubt urefu wako sehemu nyeti.
Nikutumie viewers.
Tuna doubt urefu wako.
Nikutumie viewers.
Tuna doubt urefu wako.
We mi hii tabia ya urefu sijui fupi, I don't care.
Guys, bye. Tutaonana baadaye.
Jana Omondi FM ilikuwa Ramogi TV.
Mimi niko na shoot.
Okay?
Amino mambo.
Jana Omondi FM ilikuwa Ramogi TV na msisahau kwamba nimetolewa mpaka ngoma. So nyota inang'aa kweli kweli.
Evans yo. Evans, you should come up with a group, Kata Association, no, Ben 10 Association. You register your association, your organization unit to the government. You sell yourself. Mama niko wei my bureau.
Very nice.
You advertise your services. You advertise your services.
Bora ifike kwa matumbo.
You can't be drinking all these things.
We mwenye unataka mboro ya matumbo, we mwenyewe profile yako inataka hata ya kuku.
Kuwekwa foundation.
Tunataka inches. Una sura ya inches, my friend. Wewe uko na sura ya broki broki. Meza.
Wekeni mtoto chai.
Alafu hapo pia unajidescribe. You describe yourself, eh? Mimi kama Evans, I'm good at this.
Omondi, waja tumalizane na mambo ya matanga. Watu wala platform ni sani.
Activity.
Lenga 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 lenga. Kama hujafollow Omondi FM, you have a long way to go. Omondi FM is international.
Baji the third.
Evans, don't know ka nyiri ma usre ga oyawo ga website moro ma kidwaro thika hot queens kiang'o, you go there.
Evans Liedo or nine namba namba ni bio.
You find You find one that matches you. Mane kaka utim.
Omondi FM is going international. Kama haujafollow Omondi FM,
Hey, by the way guys, follow Collins Omondi. Hii project FM.
you have a long way to go.
It is nice. Omondi, stick to hiyo.
Omondi FM ni movement bana. Omondi FM si TV.
Chai obed matin. Omondi FM obed malo. Kolo Javi amesema umcall.
Guys. Sawa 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 Javi. Hebu tumia 100,000 hapo utakuja kunitisha next year January.
Na M-Pesa statement.
Eh, nitumie 100,000 hapo na usidit statement.
Yawa, so M-Pesa. Omondi, wacha nikuambie. Kama mtu wako Kenya, usikubali ya kutumia M-Pesa. Unaendea cash.
Wewe ni fala. Wewe ni fala ndugu yangu. Wewe weka macho. Haya, leta namba ndio hapa nakuwekea 0757567938. Si watu 3,000 wanaona? Haya, niwekee 100,000.
Javi.
Ah, acha niweke hapa. Guys, hebu mni text WhatsApp, watu wangu wa WhatsApp, watu wangu wa V1s, watu wangu wa nini? Mni text WhatsApp maze, namba ya WhatsApp ndio hii hapa. Sawa? Ama hata mnaweza anza kupiga simu, ni Omondi FM time. Javi ndio hii namba yangu hapa, jina ni Omondi FM, Collins Omondi. Kolo msolombo yako ni tamu, we ni kome, nilikudinya ama?
Babe isewuotho ndi. Hey.
Nilikudinya ama?
We usikii Collins amekaa hii TikTok for few months, lakini chenye huyu
Mimi nataka kuuliza tu Omondi.
Collins haja
kijana amepitia.
Omondi, Omondi, niko na swali moja tu bro.
Collins hajamaliza
Niko na swali moja nalega lega kitu paka sijaongea na wewe since nisikize vitu. Formula ni gani bro? Nimeomba formula mondo.
Eh, nini, formula
Ama unatulia tu anakuja tu. Nipe formula kama ni formula kama
Omondi anaendesha Formula 1.
2 pi r square. Formula ni 2 pi r squared height.
Cool.
Ah, hapo kwa height weka length. 2 pi r squared length.
Evans, Collins hajamaliza 3 years. Hajamaliza 3 years.
This is the second year. Inaisha.
Temise time madongo tisekale madongo.
Ai. Bana ino kene gimo kuboga ka. Ino kene gimo kuboga TikTok ka. Ni nini na baba ishanga kuna?
Evans, I remember when Collins came to my nini, my liquor at B Center.
Omondi nimebuku kuweka 2030.
Page ideas how TikTok works, but TikTok pays. Does TikTok pays?
Exactly. Mimi hakuna mtu anishikanga mkono. Ni Kalausi na Evans ndio niliendelea kuwauliza the TikTok ina work.
After after giving him advice for one good hour, kwa bita bita wagombaka.
Sasa
Omondi ni sharp. Omondi ni sharp.
The next thing mana neno nen chai.
Unaona badala ya tulimwambia associate tu na watu kama ni anataka kukua live streamer, but Omondi is sharp. Alienda kasoma akili ya hawa watu wote. Akaona Cindy anaendanga kwa hii line. Wakaongea na Cindy, akajua Cindy line yake inakujanga hivi. Akakuja kwa mtu mwingine, akaenda kwa kina Nyako, akaenda kwa Boscan. Sasa kwa hawa wote akawasajisha akili, akawashake, akawaacha hapo. Sasa ako na
By the way, mmoja nilikuwa mgeni TikTok nilipandishangwa kwa Nyako. Chai ya Joffrey ya kwanza nilipandishwa kwa nani? Boscan. Chai ya Joffrey ya kwanza. Hiyo time kuna mtu alikuwa anaitwa Governor Punisher.
So unaona- Yeah.
Hiyo time Rosso alikuwa anapandishwa kwa guest. Nilikuwa kwa guest. Lakini birthday ya Nyako nilikuwa kwa lakini pia mimi nimetoka mbali. I grew from nothing guys. Mimi si ati okay ah. Mimi ni Omondi FM bana. Omondi.
Mostly bidii yako imekutoa mbali, bidii yako kwa hii platform. Yeah.
Mtu anatumia viwanzi ya ugali. Hii ni madharau gani? Hamna viwanza za kutuma, ulutumeje.
Baba ini manyia mane.
Omondi, hiyo mchezo nilijaribu kufanya ati watu wanitumie BV1s, nitume 100.
Yani-
Kuna mama alienda kwa kitanda yake, mende inapita tu hivi, mende inapita hivi, tembe koko ye tunde chalo yako. Matiti ilikuwa inatoshana na yako.
Evans, Evans.
Tena na hiyo matiti ya yako.
Evans ya Yago
Alafu mtasema your brothers out here hawana nyota ya kuoa. Mnaona vitu wanaona.
We, mimi
Wanaona vitu rika za manyanya. Rika za manyanya.
Niliona matiti ilikuwa 2023.
Tomago kuom. Hizo ni cassette. According to how we were told, ukiona uchi wa mtu mkubwa.
Wewe Kalausi Ujaidinya mtu amekushinda na mwaka.
Ni tabu. Tabu sijawahi bro.
Ujaidinya mtu amekushinda na mwaka.
Sijawahi.
Eh. Mimi nishawahi kweli.
To God I swear.
Hebu nione.
Sijawahi.
Ah, Evans vile umeuliza alafu tena unauliza mimi nishawahi kweli.
Ah, najaribu
Evans.
Sijawahi.
kufikiria. Najaribu kuona kwa my exes wangu.
Bro.
Niko namba 67.
Reni wacho na riambo, iwacho na riambo.
Ya, mimi nishawahi. Ya gojoi.
Okay, Ivan, ina depend amekushinda na mwaka kiasi gani?
Eh. Celestine umenitumia? Ya gojoin. Ha? Eh, lakini Omondi anatesa. Eh? Hiyo ni fold. Kalausi imebaki ni wewe. Tafuta nyota.
Nyota madawa pelesia lamo na to gima Nyasaye miya oroma owada.
Giana mambo. Giana hebu nitoe zero Levite.
We amed mana timo content gagi amor godo jo Zimbabwe gi jo Zambia Ghana ayud matin nono.
Evans wewe ni mkora. Ya John hai.
Aonge gi sa mibo kel receipt e TikTok kaka ose onyiewna fridge onyiewna ang'o.
Walai mimi.
E moko kubo winjo ni eh,
Ah, lakini we Kalausi we ushasomewa risiti. Omondi ashasomewa risiti. Ah, aha. Nani tena ashasomewa risiti?
wewe
Lakini wacheni niwaambie kitu.
Evans don't kata inbox somni receipt ya.
Nani alinisomea? Nani?
Ijeka ko jawo, ijeka ko chikore.
Chako jam.
Nani?
Eh,
Iwacho
Mimi.
dadi dadi.
mekwa tiwacho gi courage to mari kopenj.
Nishasomewa risiti. Nani? Ah, ah, give
Ni mimi peke yake sijasomewa receipt hapa.
Aya, an ng'a nosomona receipt? An ng'a nosomona receipt?
Chaja jina. Nani alinisomea risiti?
Evans
Kusoma risiti ni
Big Daddy
umesomewa receipt
kumaanisha?
nishasomewa risiti.
kweli? Akolo kolo tuambie, Evans hajasomewa receipt.
Kusoma risiti ni kumaanisha nini?
Kusoma risiti like ni msichana anakuja TikTok na M-Pesa statement.
Rudisha, rudisha. Unaonyesha rudisha, rudisha.
Hii tabia. Hiyo ndio kurudisha risiti. Mi sijawahi. Watu wanasema next ni mimi. Eh. Mimi naweza toka TikTok. Naweza chill.
Mbona sasa?
Ati mtu amekuja hapa na risiti hata kama ni ya 5000. Adar nu TikTok one week ma. Aduogo ka wiya mor. Wiya ok tianyore. Mimi siwezani na hii depression. Ati amekaa. Evans Otieno 2000. Evans Otieno 1000. Evans Otieno 5. Kwanza jina yangu na ya Cindy naenda hivi, unajua tu huu ni mimi. Evans Ayugi. Evans Ayugi 2000. Evans Ayugi 5000. Awuok nu ma. Awuok nu e TikTok adhi mer.
Matiyo matek chung' dhi manyo sendi.
Yeah.
Joma tiyo matek chung' dhi manyo sendi.
Omondi ako in love. Omondi.
Pek meli.
Oh, mute kare wan wago mbaka. Thank you so much. Cheryl, unataka kuleta rishiti yangu? Maka coins.
Lakini Evans umenotice kwamba hao watu wa kuweka watu wanachagua watu. Hawachagui tu watu hivi.
Hey,
Mtu kama mimi na wewe hawajai tukujia. Watu kama mbona mimi na wewe hatukujii?
Mimi naweza kula pesa
Hao watu wa kuweka watu wanachagua walai. Mbona watu mimi na Evans hawajatukujia?
kuisha.
Eh.
I've come to realize that before our mama wakuweke, they take their time, they take their humble time to study you. Huh? To know what people loves about you. Ni nini hiyo yenye watu wanapenda in you? Hiyo kitu ndio wanaikujia. They want to have that person who owns that thing that people love.
Lakini ukienda side ya Moro sana, ukienda side ya Moro sana, like you give them attention, You talk to them about, unajua mimi niko na experience, unaona?
Ati hatuna mrija ya kutosha. Mtu amesema ati hatuna mrija ya kutosha.
Eh?
I think Evans au mademu anatakanga yule mtu watu wanataka. Huyo ndio sasa wanataka.
Au mademu wataki mtu mwenye nawaambia ukweli. Wakikuja inbox yao uambie tu ukweli hivi na hivi, hawakupendi. Wadanganye. Wadanganye. Oh,
Alafu siri ni gym, siri ni gym, siri ni gym, lazima ukuwe na six pack. Siri ni gym na ujue Omondi amekuwa kwa gym. In fact alitoka gym akikuja TikTok. Omondi alitokanga gym akikuja TikTok if you didn't know.
Sasa tena leo ndio naanza gym.
Alafu narudia hii mambo, ukue TikTok alafu na kuona karibu na demu yangu venye watu wana nijaribu kuona hata
Kama mko tu. Uko jamani na
Kwanza King Master, Wewe hata sisi kuona unakaribia, wacha hata bibi yangu, hata mafamilia yangu, hii nini kigongi.
unataka kuwekwa.
Nikupate.
Kolo umesikia mimi niko Germany sifai kuwekwa bana. Sasa na sijui watu wa wapi ndio nataka wawekwe. Kwani Kolo Omondi
Sasa kama Bidadi anawekwa Amerika, wewe ni nani?
Bwana we. Kwani kuwekwa kuna position mtu akiwa mahali.
Mimi nipate mtu sijui bora tu uko TikTok, uko TikTok una tap tap, unafungua live, kana huyo demu kana yeye ai inge kaka jo TikTok kiwuondore ni gin osiepe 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 osiepe, alafu msichana anaanza kukua tu konokono.
Nasikia kuwa
Lakini TikTok pia ni funny. Kama hujagongewa na mwanaume mwenzako, lazima beshte wa demu yako atakugongea. Utapata demu wako analambwa.
Mi nishagongewa mpaka nikachoka.
Beshte demu yako anakwambia, "Babe, I'm coming over with my friend." Huyo friend wake ndio kigongi, ndio kigongi when you're not there.
Hey, hey, hey.
Tol niang' ni duo ditang' ni pok ilwar e pala mitho.
Ne jowadu anto adwa wacho gini gi dholuo mondo ji mang'eny owinja.
In e kitchen, in e kitchen tida timo gik ma rich kid timo.
Adwa wacho gini gi dholuo. Adwa wacho gini gi dholuo mondo ji mang'eny owinja.
Many space. Kata idhi e gym.
I know, thank you. So Kolo, Omondi FM, mimi naye ni rafiki yako, mimi nitakuuliza tu swali zingine sometimes but
Evans ameanza tizi ndio tumuweke. Hey, nataka Hai. Hii lazima ujitume. Hii kuwekwa lazima.
Kuwekwa lazima. So Mr. FM, ukimaliza ukuje tukuulize, niko na swali moja tu. Mr. FM.
Nataka kuongea na mtu. Nataka kuongea na nani?
Givens, hata wewe pia ona tu hiyo nyumba.
Tuma request.
Givens.
Omondi FM is about to start.
Hata we pia ona tu hiyo nyumba, ona tu hiyo nyumba. Na kijana alikuwa anaishi solo.
Ndio nilikuwa nataka kumuuliza kama sasa yeye alikuwa anasema ni co-founder. Ashaikuwa kwa situation yenye ako na wawili sponsor at the same time. Na sasa
Ona tu hiyo nyumba uniambie nani hawezi taka kuweka.
Givens, mbona unauliza maswali ni kama unapitia hizi vitu?
Evans the Evans.
You are trying to secure your territory. Huh? Givens, why are you trying to secure your territory? You want to get some experience from Omondi so that you can. Umeuliza swali ya kwanza, mbona watu wajua wawekwi? Kumaanisha there is a way how it is. Ya swali ya pili, na ushaijipata kwa situation yenye unawekwa na watu wawili. Hizi swali zako zinakuja kukaa weird.
Givens, Givens is silently taking notes.
Yeah, this guy is taking notes. Givens,
Either ile talking stage gi ng'ato.
Si hizi mnajua sipandangi hizi magesi.
Ni kama napanga wawili wengine ama ni kama
Koro odwa lan kaka gini bedo dan.
Odwa ni oti gi tactics
Uliza Omondi. Omondi anajua mimi sipandangi guest.
Bwana bro yao ni live.
Haya.
Omondi.
Evans.
Omondi jogi nega kama na watu ananiua. Na nimeuliza question.
Weche beyo.
We ngoja. Mimi kineno Mondi biro konang'o dhoge kama manyiso ni oa.
10K moro osedonjo. Omondi 10K moro osedonjo bana thao.
Is either chai kata gimoro matin modonjo.
Ok pesa. Ok pesa weche beyo kamoro marach. Koro. Ich ochopo dweche adi? 9.
Mm.
Inga.
Kolo itakuwa siku moja.
Ng'awa.
Mimi mkianza chai naenda.
Ng'ama omiyo wadgi ich?
Mano chai loaded.
Ai, akirudi chai mimi nitaenda. Ne Evans, weriko da pare. Anna penja penja ni yani. Nilikuwa nauliza tu. Ishai happen kwamba eh? And how is the street?
Ich ochopo dweche 9. Ehe.
Ay, ati niko na kila kitu utanikubali.
Unajua
Huyo ameniambia kuna kila kitu kama nitakubali.
Kitchen. Sitting room yangu haina nini light mob. Wacha basi niende. Sawa, donge sitting room. Mama mnadhani sinanga sitting room. Haya. Na wacheni niwaambie juu ya mbona nakujanga na kamera. Nikizima hivi unaona kuna NOH and J and they don't nini. I respect that badge. They don't host tea or watakangi mambo na tea. Ndio maana nikiwa live nafunguanga kamera. Umesikia? Yeah, I respect that badge. Ni kurespect badge. Tunataka kuona bedroom ndio ukuje uniwekee madawa kwa comment section yangu ukuje. Omond ng'amo mich. Collins. Ah, bado ana collect data. Kalausi. Kalausi. Nikuulize.
Kuna mtu ananiambia kuna kila kitu. Niende ama hii ni trap.
Hiyo ni track. Angalia venye anakaa kwanza.
Ameniambia kila kitu ako nayo. Mimi
Lakini don't judge a book by its cover. Actually.
Amesema mimi nimkubali tu.
Hata kama ni user, enda. Enda.
Hata kama ni user.
Hata kama ni user 1,355,456, alafu jina yake namaliza na wini 0000036. Enda. Enda. Walai. Don't judge. Walai, don't judge.
Unaweza kuwa hapa kwa level 1 lakini anaweza kuwa hapa kwa level 1 lakini M-Pesa ni level 50.
Access denied. Uko na kitu. Mbona unanibebisha? Uko na kakitu? Eh, usikuje bolingo na ngayo wada. Mimi ni bolingo. Mimi ni bro. Banji nitakuweka. Nyamigori kamidake cho karungu. Kadem. Unataka kuniweka na nini?
What if ni odak Kadem kanyo
Evans, kumbe wewe pia una yiero, unachagua.
Uko Kadem, profile yako iko Kamenya.
What if ni en
Kamenya.
Ivan, that is not an issue.
Kalausi. Kalausi Evans yiero parie.
Givens, what if ako Kadem na ako na hardware ya Kadem, ako na hardware ya Rongo, Toyota Hilux gi Harrier.
Akae na hardware zake.
Eh, ananiambia mimi nisichague lakini yeye anachagua. Evans wewe si mtu mzuri bro.
Christine anasema inbox mimi nikuweke.
Mchagua jembe mkulima.
Christine tuma hapa nini sa
Ivan, Givens,
Eh?
mchagua jembe si mkulima, mchagua mama sio Benten.
Si mkulima. Yeye unaniambia nichukue paka user lakini yeye hataki kuchukua mtu mwenye anatoka Kamenya.
Hataki kuchukua
Ah, kuna profile ingine. Yeye profile yake iko sorry. Sorry mane. Odwa na pia yua rimba. No, mi sitaki kwenda kuvuta hizo
Ati Givens kuja nikupe sehemu.
Sehemu nyeti.
Sehemu telezi. Lakini comment section, are you a witch?
Nitakuja kununua siku moja. Ndio maana sipataki hizi live zenu mimi. Rather stay chini ya maji.
And utapata wengine are even serious maki DM.
Evans Orino, yes. Yeah.
Utapata wengine are even serious maki DM getomi.
Ile time nilikuwa nafanya patanisha hapa na Collo. Ile time pia. Evans, unakumbuka time patanisha time?
Awino. Evans, me and you.
Ati wewe kuja one night stand. Guy.
Wendi umekazana na private.
Awino hi.
Private gani unauza? Mi niko na 250. Naweza pata video moja? Ha? Evans, kuja ni kuwekea kibebe. Kaki tuwenyurie profile.
Hey, ati Givens nikikupata. Guy. Yeah, comment section ni mnaweza kuwa mtu wa dai.
Evans, come Qatar ni kuweke. Sikuji ndio uniweke na unga. Nikuwe nakula chapati.
Ah, we Qatar ni better. Evans, mbona unakataa watu wa Qatar? Na watoto wako na
Wataniweka na chapati roti roti changa chamo.
Ah, watu wako na pesa bwana. Wao watu unajua pesa zao watumiangi wamesave kwa M-Pesa. Unajua wako na pesa ngapi wakirudi after 3 years?
No.
They have money.
Mimi kama utumii MoneyGram, Sendwave, don't come close to me.
Hey, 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 hey. Kala usisikia huyu.
Kama utumie M-Pesa, kama unatumia M-Pesa app, don't come. Mimi nimeraise standard, ha?
Hey.
Nimeraise standard.
Isime lowest ni
Okadwa ni Evans. Wacha nitoe lock saving. Ilitoa ngo lock saving. Mimi ndio nastahili kukupea ya kuweka lock saving, si wewe ndio unatoa ati ngoja nitoe lock saving then nikuweke. Satan.
Ndio Satan. Please.
Western Union teketeke. Eh? Kimbia na ID, na ID. Isaringo Jogoo Road. Jogoo Road ndio kuna Western Union, si ndio? Hapo Rikan, no, huko nyuma. Ha?
Is all I can tell you, kama uko hapo nje na you are working, your main purpose chenye ilikupeleka nje ni kufanya kazi. Fanya kazi ujijenge. Save your breath, ladies. My sisters wenye mko nje, save your breath.
Ng'ato wacho ni chietha nikech ionge go. In godo kiwacho.
Nyakwar taka.
Ha? Evans, uko na mpoa? Eh. Nina mpoa. Nina mpoa jamani. Nina mpoa.
This squid. Guy, karibu.
Dave Buda wendo.
Evans, leta namba M-Pesa lunch imefika.
Dave Buda wendo inade. Winnie.
Namba yangu iko kwa bio, finya tu hapo kwa profile. Mimi sikupei namba kwa page ya mtu sipeanangi namba. I have my own respect.
Ah, kumbe Kalausi, Kalausi, Kalausi.
Ladies, ladies out there, don't do any mistake alafu mkuje mtu. Learn from what you are seeing on this platform. Ladies, umeenda kufanya kazi Gulf, Dubai, Kuwait, nini? Uko na app ya TikTok, you are seeing all these dramas na ndio umeenda kazi. Let whatever is happening in this social media teach you. Ikuelimishe, ikuambie ya kwamba modongo koro mama ubonyisi koro.
Let me tell you, kama wewe ni mtu wa kukua tu una fall in love, fall in love, but don't fall in love with your finance. Kama uko Gulf, unajua umetoka hapo umeenda Gulf kurudi kubadilisha maisha ya familia yako.
Ah, mbona Kai. Acha nyamaze.
Kama unajua umeenda Gulf, wachana na hawa wenye wako iko UK, Germany, wako hizo side zingine, hao at least wako na pesa.
Kalausi na Evans, I agree na advice yenu.
Unaona?
Na agree sana na advice yenu. It's nice advice. Na sasa wale wanataka kukua Ben 10, eh? Wenye hawajawekwa. Unajua mnajaribu kuwafukuzia makastoma.
Hapana, wao watatafuta customer kwingine. But this is true. It is so painful.
No, not true.
It is so painful. Umeenda Gulf and you put love first. Ukirudi Kenya uko na only 60,000. Hiyo siku hizi ni masambla hapa Kenya. Unaingianga tu airport pap biscuit osakao 10,000. Airport juu utajifanya hapo na familia wamekukujia, unajifanya wewe uko na pesa na uko na 60,000 kwa M-Pesa na unaenda huko na maji moja huko airport ni pesa ngapi? For something. Eh? Ni kukosa akili. Dichuo bisa ketho.
Mwanaume pia umespoil hapa na pesa zako, hakunanga maendeleo pia yenye nawasaidia kwa maisha yao. Wanaendanga tu kwa hizi vitu za kulewalewa tu. Hakuna, unarudi unasema We mbona huo kivens saman gi point tiling senye unarudi unapata bwana.
Wanatumianga ma boyfriend 20K, 20K.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.